Habari za saa hii mtazamaji wa Macho TV, kule YouTube tunapatikana Macho Media na Instagram Macho TV 24/7. Of course tuko na mama yetu hapa, yeye atajitambulisha majina yake matatu, hata kama ni zaidi pia atajitambulisha, then atasema kile ambacho kimemsababisha leo hii yeye akawepo hapa Moshi katika mkutano wa kampeni wa mgombea urais na wabunge na madiwani wa CCM, Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Naam mamangu, habari za muda huu?
Nzuri, nashukuru sana kutaka kuongea na mimi.
Naam.
Mimi naitwa Rita Louise Mlaki.
Naam.
Nimekuwa katika serikali na bunge ili kwa miaka 20. Nimekuja hapa kwenye kampeni timu ya mkoa wa Kilimanjaro nikifanya kazi ya kampeni kumkampenia rais wetu John Pombe Magufuli pamoja na wabunge wa CCM na madiwani wa CCM. Ninawaomba wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro tumchague Rais John Pombe Magufuli kwa kura nyingi sana ili aweze kumalizia yale ambayo alishaanza na pia aweze kuleta mengine mapya kwa kipindi cha miaka 5. Tumeona miaka 5 iliyopita amefanya mambo mengi sana makubwa ya nchi yetu. Tunaomba tusiache ibahati. Pia tuwachague wabunge wa Chama cha Mapinduzi ili kuwepo na kiungo kizuri cha mbunge na rais pamoja na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Tuunde halmashauri, tuunde na manispaa ya Chama cha Mapinduzi.
Naam, katika ufanyaji kazi serikalini miaka hiyo 20 iliyopita, kipindi sasa ambacho iko ulichokuwa unafanya na kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais Dr.
Ndio.
John Joseph Pombe Magufuli miaka 5, unaonaje ile kasi yake na kasi ambayo ya miaka iliyopita?
Kusema ukweli, kila awamu ina staili yake. Awamu ingine ilikuwa ya kwanza tulifanya kazi kama kufufua uchumi, tulifanya kazi kubadili kuunda viundo, naamini niseme nyanja mpya za uchumi. Kwa hiyo ule uchumi ili nchi sasa istabilize, tulifanya ile awamu ya kwanza. Awamu iliyofuata tena tukawa tunakafanya trading na mahusiano na nchi za kimataifa, tukawa kwenye ramani ya kimataifa. Hii ndio awamu iliyopita ya Kikwete. Awamu inayofuata sasa hivi ameamua yeye kwanza kutoa uhalifu, kuondoa watu wasiolipa kodi, kuondoa mafisadi. Alafu kazi yake mchaka mchaka, rafiki yangu, pale pale kwenye jukwaa unaambiwa wewe bwawa la kule nyumba ya Mungu anawapa siku 30 na litakuwa.
Kweli.
Tunamshukuru sana kusema kweli Rais John Pombe Magufuli, huyo ametusaidia sana na wengi tutaiga mfano kwake.
Naam. Naam, mkoa wa Kilimanjaro labda una changamoto zipi ambazo labda kwa wakati huu sasa wabunge na Mheshimiwa Rais na madiwani wa Chama cha Mapinduzi ambao wataweza kuyaondoa? Changamoto zipi ambazo zinawakabili hasa sana zile kubwa kabisa?
Kubwa kabisa ambalo wameongelea wenyewe, kama wamewasikia bunge leo, wameongelea sana miundombinu. Kuna barabara ambazo za huko vijijini ambazo bado hazijakamilika na rais ameahidi pale kwamba atakamilisha. Kuna maji ambayo mabwawa yameshachimbwa makubwa kama ile hapo la nyumba ya Mungu na kule Rombo kuanzia Lake Chala na maeneo mengine ambayo Kili Water haikuweza kufikisha maji, wameliongelea, yatafanyika vile vile. Wameongelea pia mazao ya uchumi kwa sababu zao la kahawa lilikufa. Sasa tunataka tuanze tena tuweze kupata mazao mapya. Na la mwisho wameongelea kuhusu ajira. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameahidi kufufua viwanda vya hapa ili kuhakikisha kwamba tunapata ajira zaidi na zaidi kwa mkoa wa Kilimanjaro.
Mimi nakushukuru sana mama yangu na nakuombea Mungu uweze kuendelea kupambana na Chama cha Mapinduzi kwa sababu naamini bila nyinyi basi chama hakiwezi kusimama. Naam, hii ni Macho TV, YouTube tunapatikana Macho Media na Instagram Macho TV 24/7.
Asante sana.
Niko na mama hapa Ritha Mlaki, lakini pia pembeni yangu kuna dada yangu mwingine pia naye, kama kutakuwa kuna mazingira ambayo yamekaa vizuri, basi tuweze kuzungumza naye mawili matatu. Naam dadangu, habari za muda huu?
Habari ni nzuri sana.
Naam.
Kwanza tuna furaha kubwa kuona umati mkubwa na mwitikio mkubwa kwamba Kilimanjaro imebadilika sasa. Kilimanjaro imebadilika kwa maana kwamba sasa tunaenda na John Pombe Magufuli, tunaenda na chama chetu cha CCM ambacho kinatuletea maendeleo. Tumeona kazi kubwa ambayo amefanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye miundombinu, kwenye mambo ya elimu, kwenye mambo ya tiba na mambo mengine ya maji. Kwa kweli yani tunamshukuru Mungu sana, hasa tukikumbuka habari ya corona jinsi ambavyo ametuvusha. Tuna kila sababu ya kumpa kura 100% kwamba ndiye ambaye Mungu amemweka kwa ajili ya taifa hili.
Kwa hiyo tunaendelea kufurahi na tumeendelea kufanya kampeni kwenye mkoa wa Kilimanjaro. Mwitikio ni mzuri, tunaamini tunashinda kwa kishindo kikubwa.
Nakushukuru sana. Sasa hebu waambie Watanzania majina yako na kisha nafasi ambayo ulikuwa nayo kwa wakati huu.
Kwa majina mimi naitwa Lightness Mlula. Kwa professional yangu ni mwalimu, ni mgombea wa viti maalum vyuo vikuu kupitia mkoa wa Kilimanjaro. Ndiye pekee niliyepeperusha bendera ya mkoa huu kwenda Dodoma, na pia ni manager kampeni wa kampeni za Chama cha Mapinduzi ili tuweze kushika dola.
Bwana, mimi nadhani kabisa umemuelewa dada yangu kile ambacho amekisema. Bila wakina mama hawa kupambana, basi sisi wakina baba hatuwezi kuendelea kokote pale. Anachokisema naomba ukiamini, na kile ambacho amekisema basi kizingatie. Tarehe 28 usifanye makosa, nenda kapige kura, kwa sababu hiko ndio kitu cha msingi sana. Usikae nyumbani, usiamini kwamba mgombea wako ambaye yupo anafanya kampeni amekuwa tayari ameshinda. Hapana, nenda kapige kura ili yule ambaye unamtaka awepo katika bunge na aongoze nchi ya Tanzania, basi aweze kufanikiwa na aongoze nchi na aongoze jimbo, aongoze kata. Hii ni Macho TV, YouTube tunapatikana Macho Media na Instagram Macho TV 24/7. Wakati mwingine, bye bye.